Muimarishe utaratibu wa kutoa dawa na muhakikishe hakuna upotevu wa dawa. Sasa nitangulize onyo, tena onyo kali. Huko kwingine nimesema mimi sio mpole, labda huwa nacheka tu, lakini sio kwa mwizi wa mali na vifaa vyote vya umma. Hapo huwa nabadilika. Kwa hiyo natanguliza onyo kali kwa watumishi wasio waaminifu katika sekta ya afya, na hasa upande wa manunuzi kwenye bohari yetu ya dawa MSD, idara za TEHAMA, maduka ya dawa. Niwaambie, serikali ya awamu ya sita itachukua hatua kali sana kwa yeyote atakayefanya uzembe au kuhusika na wizi wa hizo dawa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mtumishi yoyote ambaye tutambaini amehusika na wizi wa dawa na vifaa vyake, cha kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, kamwambie katibu mkuu wako, cha kwanza muondoeni kazini. Tumechoka na msiishie hapo. Vyombo vya sheria vipo, apelekwe mahakamani. Lakini niwaambie kabisa, tutataifisha chochote alicho nacho ili kufidia upotevu wa dawa zetu, sababu ni za wananchi hawa. Wanahangaika na korosho, wanahangaika sijui na salfa, wanahangaika na nini na mbaazi, alafu wewe tunakuweka mahali ambapo unakwepua dawa. Hapana. Na waona maaskofu hapa, viongozi watu wa dini, nimemwona shehe hapa. Zambi kwa Mungu, waache. Well, kama serikali, kama mlivyosikia, tunatoa fedha nyingi sana kununua dawa. Dawa hizo ni za kuwahudumia wanamtwara, sio za watu wachache kujinufaisha. Kwa hiyo Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, mko hapa simamieni vizuri hili, muhakikishe fedha ambazo zinatolewa na serikali zinatumika kwa uangalifu na mzingatie kipaumbele cha serikali kwamba dawa zinapatikana kwa uhakika na wananchi wanapata huduma. Sasa nasikia kuna mchezo, ndio maana nakosa amani kabisa. Kuna watu hata watumishi wetu wa idara ya afya, kuna watu wanatumia hata zile bima za afya kuiba. Mheshimiwa Naibu Waziri, hawa watu kamateni popote walipo, wala msijali vyeo vyao. Awe ni daktari, daktari ambaye anakula kiapo cha uaminifu, kiapo cha kuhudumia wananchi kwa upendo, halafu yeye anatumia hizo kadi za bima kuhujumu na kuiba. Hapana, kamateni, pelekeni kwenye vyombo vya sheria. Lakini natumaini hamtatumia maelekezo haya kuonea watu wengine, hilo nalo baya. Kwa hiyo kamateni wahalifu, lakini msiwe kwa misingi ya kuwaonea.